E bwana, hayawi hayawi hatimaye amekwenda kutimia baada ya muda mwingi sana ambao tulikuwa tunakupa promo kwamba tuna four fires, tuna zile amsha popo nne hatari. Sasa leo tunakwenda kuamsha popo. Yes, hatimaye kunako tarehe 1 rasmi kabisa leo tunakwenda kuzindua. Ni Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 1 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 tunakwenda kuzindua zile mashine mpya mpya nne. Yes sir. Zikiwemo tatu ndo zile ambazo tunakwenda kuziamshia sasa. Moja ni ile mashine wanaita Sharpshooter the Return. Sasa hii hapa ni ya tatu katika zile mpya kali za moto. Ya bwana, hii ndo wanaita Crazy Soldier. Ni mashine ya moto leo tunakwenda kuianzia katika episodi ya kwanza. Hongera kwako kwa uliyeweza kujiunga katika group special kwa ajili ya kuweza kupata maendelezo ya picha hizi. Yes, wanaliita VVIP, grupu la kibabe sana ambalo umelipa gharama yako ya shilingi 13,000 kwa ambao umetumia WhatsApp. Na wewe hongera ambao umelipia kwenye application ya Mafia Respect ambao umelipa gharama ya shilingi 10,000. Yes, hiyo ni kwa mwezi mzima. Ambao hujajiunga sijui unasubiri nini? Jiunge sasa hivi kwenye group letu special au ingia Google kaandike mafiarespect.com kama ambavyo inaonekana hapo kitaalam sana. Sasa leo tunakwenda kuamsha hii hapa. Ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, wamba walikuwa wakisubiri kwa wakati mwingi sana. Hatimaye tunakwenda kukutana rasmi kabisa katika kipondo kizito. Ni picha kitofauti sana. Leo tunazama tauni, lakini mkongoto wa kufa mtu. Uko na kipenzi cha wadau mwanzo mwisho. Tumesema tuna 4 fire, 4 za moto. Hizi zinapatikana kwenye app yetu, na ambaye anatumia WhatsApp basi anapaswa kujiunga kwenye group la WhatsApp special kwa ajili ya kupata maendelezo ya picha hii. Yes sir. Yes, leo tunakwenda sasa rasmi katika episodi ya kwanza ya mashine hii hapo wanaita Crazy Soldier. Twende pamoja, kaa vizuri. Yes, kunako mwaka 2013
卡瓦特拉克战区
kuna mji fulani ambao ulikuwa upo, yani kuna mji fulani ambao ulikuwa pembezoni kidogo mwa mji wa Nanjing. Kuna watu walitengeneza virusi fulani hatari ambavyo vilisambaratisha baadhi ya watu wengi walioweza kutumia vyakula na waliofanikiwa kuweza kupatwa na hiyo sumu.
进行人
Hiyo sumu ilikuwa ni sumu kubwa sana na ngumu, yes, yenye kusababisha mauaji mazito.
的技术用于
Lakini vikosi fulani vya kijeshi ambavyo vilitoka katika mji mkuu wa Nanjing viliingia katika mji huo wa pembezoni ambao ulikuwa upo katika pembezoni kabisa mwa mji wa Nanjing kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vinakuja kusovu tatizo hili baada ya kuonekana kwamba kulikuwa kuna ubepari mkubwa ambao ulikuwa ukiendelea katika maeneo haya. Ni ubepari wa kinyama ulikuwa ukiendelea, mauaji ya kufa mtu. Yes, hiyo ni mwaka 2013, maana yake picha yetu sio ya zamani sana. Ni mpya kabisa na inatuelezea stori za sasa hivi. Yes sir. Jeshi liliingia hapa likiongozwa na huyu bwana kapteni hapa. Huyu bwana walikuwa wakimuita Wang Surui. Wang Surui, kimuita hivyo ni sawa tu, ni team leader ambaye yuko katika wakati huu. Yes, jeshi lilifika hapa kuhakikisha kwamba litakuja kusolve mambo fulani. Ni nini kinasolve? Hem, twende tuone. Lilifika katika mazingira, kulikuwa kuna wagonjwa ambao walikuwa wakiumwa mashida kama haya.
我需要5分。
Vipi shida? Sio bado. Hadi sasa hivi hamjafaulu. Ghafla uvamizi pale pale. Kuna mgonjwa yuko hapa alikuwa anafanywa operation. Uvamizi umekuja. Unawakuruta mzee na zile kombola nzito. Bwana bwana, ni mwendo wa kufagia tu. Wamekamata zile RPG, kama washawahi kusikia RPG. Ndio hizo ngoma nzito mzee. Watu wanarusha mabomu ya mbali. Sasa inabidi tuweze kufanya mpango wa kuondoka haraka sana hapa. Mwamba anatoa amri. Yes. Watu wanatakiwa kufanya mpango kwa ajili ya kuweza kumuondosha huyo mgonjwa ambaye yuko hapa, ni muhimu sana. Yes, lakini sasa machafuko ambayo yanaendelea katika huu mji ni balaa. Wana vita ilikuwa ni nzito. Watu walikuwa wakieneza mabomu namna hiyo. Mabomu kwa mabomu, mabomu, mabomu. Le. Sasa ni kuzunguka kila kona. Magaidi yapo katika maeneo. Na sio magaidi mmoja, ni wa kutosha mzee.
Yes. Wanaume wanahakikisha kwamba nataka kuweza kusolve jambo fulani hapa. Bado operation inaendelea. Vita ni nzito. Magaidi ni hatari mzee, ni wababes. Sasa bado wanakuja. Yes sir. Lakini aliyekuwepo hapa ni soja hatari. Wanaita crazy soldier. Ni kichaa. Sasa twende kazi baba. Vipi mheshimiwa, tunataka tuweze kufanya haraka tuondoke. Matibabu anasema fanyeni mpango huyu mtu aweze kuondoshwa. Kamtoa kwanza huyu daktari ambaye alikuwa anaongoza hapa. Yes, sasa huyu mgonjwa anatakiwa kuondoshwa hivyo hivyo, kutolewa katika maeneo. Maeneo ni hatari. Moto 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 ni fire. Cheki vitu hivyo. Baba. Wanaume bado wanazidi kusogea. Na kutoka hapa ni pazito. Magaidi ni ya kutosha mno. RPG. Hizi anazikumbuka Wolf tu hizi, hakuna mwingine. Sasa tusepe wanaume. Tusepe cheche. Wanatakiwa kuondoka haraka sana hapa. Yes. Tusepe haraka sana namna hiyo. Hii ni mission moja ngumu sana. Mji huu ulikuwa ni mji mchafu sana. Ni mji ambao kwa kweli ulikuwa na watu hatari hatari. Sasa huyu chali hapa kama namfananisha kidogo. Sasa sijui ni yeye au sio yeye. Yes, wanaume wanazidi kuongezeka. Kuna chali yupo katika ile picha anaita behind the enemy. Yule mwenye kiduku fulani hivi. Wanamuita Guangshang kitu kama hicho, Yu Guangshang. Yupo kama amefanana naye huyo hapa mwenye kiduku hapa. Yes. Oya, inabidi kufanya mpango kuweza kumuondoa huyo bwana. Tuweze kutoka haraka sana. Yes, anakwenda namna hiyo. Kuna wahuni ni hatari. Mwamba akapanda juu. Juu kwa juu. Sasa sniper. Sniper in area. Huyo hapa mwanaume. Kitu. Ala. Tunasepa. Maana kuna mpumbavu alishika goma moja zito. Takumtungua mtu alichapwa risasi. Ele. E bwana, hii ni kazi ya kiume. Ni kazi ya kiume. Ele. Bado wanaume wanazidi kusonga mbele. Kuchomoka na huyu mgonjwa hapa ni shida. Ni shida. Sasa ni kutoboa njia. Kamara. Hizo ngoma zinakuja. Haya haya haya. E bwana. Zilichanganywa changanywa, zilibomoa bomoa. Kila kona mission ni ngumu. Sasa sijajua imekuwaje. Ele. Ni balaa tupu. Yeah. Unaambiwa ni miaka 6 baadaye. Yo, kama ni miaka 6 baadaye, 2013, 14, 15, 16, 17, 18, kama 19 hivi. 2019, maana yake sasa tupo katika 2019. Yes, goma linaanza hapa. Tunakutana kichaa kazi ndo anamuita bwana mkubwa, anamuita Wang Surui, yule ambaye alikuwa ni kama team leader pale katika mission. Ni huyu hapo mwanaume wa kazi. Yeye alikuwa ni mtu maalum, ni bodyguard maalum. Yeye kazi yake alikuwa anafanya bodyguard kwa sasa. Aliachana na zile habari za kijeshi kwanza. Leo anakuja kwa ajili ya kuja kumpokea huyu mwanamama. Yes sir. Huyu ni mwanamama wanamuita Victory. Yes, ukimuita Victoria itakuwa umewini sana. Victoria ni mtoto mmoja wa kike. Anasema vipi? Muda umekuwaje? Sio, hatujachelewa sana, nadhani ni wakati sahihi. Huyu ni Victory, mtoto mmoja mrembo. Anasema kumbuka Wang Surui, kuna mambo mengi ya kuweza kufanya, nafahamu kabisa. Na niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba natekeleza jambo hili.
没有距离。
Umechelewa. Wakati ni muhimu. Kumbuka bado tuna mission nyingi. Kwa hiyo lazima uelewe hilo. Mission bado ni nyingi sana kwa watu hawa.
Lakini tukiachana hayo, leo tunakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa akihangaika kinyama, na maana kwamba alikuwa anapata mateso mazito. Sasa
报告先生，
anasema mheshimiwa, nadhani kwamba bado matibabu, yani tunajaribu kuweza kutengeneza kitu imara zaidi ambacho hakuna mtu ataweza kukitoa. Vipi, una hakika atafaulu? Anasema watafaulu, mtu aweze kuona. Yes, huyu bwana wanamuita bwana Hawek. Unaweza kumuita bwana Hawek. Hawek. Yeye ni bwana Haweke. Sababu bwana atamko Haweke. Hawek, basi tumuite Hawek. Ghafla huyu mgonjwa amepandisha mizuka mzee, sijui ni ya Tanga. Sasa pandisha namna hiyo. Bwana. Bado madawa yanayotengenezwa ni sumu kali zinatengenezwa, lakini hatimaye ni failing. Yes, kuna sumu zinatengenezwa na pamoja na madawa, yani maana kuna antidote na madawa. Baada ya kufeli, madokta walichapwa risasi kwa sababu hawataki watu wapumbavu. Kwa nini mtu ashieni hiyo sumu ishindwe kufanya kazi? Sasa mheshimiwa, tutatafuta watu wengine. Huyu bwana mzungu ndo anamuita Hawek, sijui ni mzungu. Alafu huyu muuni mwingine wanamuita Norton. Yes, ukimuita Norton pia hujakosea, wenyewe wanamuita Nondo. Nondo ndo anamtamka hivyo. Lakini tukiachana hayo ni upande wa pili. Leo tunakutana mtoto wa kike huyu hapa, mtoto mrembo kweli, mtoto mdebwede. Mtoto mmoja hatari sana. Huyu binti wanamuita Lee, unamuita Lee. Lee Naosua, kitu kama hicho.
小林同学，
Anasema, madam vipi? Nadhani tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kukutana ile mipango yetu. Anaitwa Lee Naosue. Leo alikuja kukutana na bwana mmoja anamuita Rais. Wanamuita Rais. Sio rais wa nchi, hiyo anamuita Rais.
还是为了这个，
Anasema tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kushauriana kuhusu mpango wa X1. Nataka kuweza kutengeneza muunganiko kati ya mimi na wewe ili tuweze kujua jinsi gani kuweza kudili na mpango wa X1.
小林同学，你还是好好看看。
Nadhani tutaweza kuboresha mipango mingi sana. Inasemekana huyu binti ni dokta, ni dokta mmoja mtaalamu sana, bingwa, lakini dokta huyu hayuko busy sana katika masuala ya kidokta, yeye yuko busy katika mpango wa kampuni fulani. Sawa? Ni binti fulani hivi, ni hatari sana. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa, lakini jamaa amekuja kutengeneza ushirikiano. Anamweka akaweka chini kwanza ile mikataba na yale makaratasi ambayo nimepewa. Sema X1 ni mpango wangu mimi thabiti. Sitaki kuweza kutengeneza na ushirikiano na mtu yote kwa wakati huu. Unamaanisha?
失陪。
Ndio hivyo tu, hakuna chaguo lingine. Makubaliano haya nayavunja hapa, sihitaji kubaliano la aina yote kuhusu mpango. Inawezekana vipi? Ni heshima gani mimi nimeleta katika kampuni yako? Kuna kampuni moja kubwa sana ambayo binti anafanya nayo kazi, anafanya kazi katika hiyo kampuni.
我研发 X1 又不是为了赚。
Asa mheshimiwa, mpango wangu wa X1 nadhani nimeweka sawa. Ndio.
我都了解。
Lakini sasa tunafanyaje kuhusu kukubaliana na hawa watu tofauti tofauti, makampuni tofauti tofauti waweze kushirikiana pia? Tujue jinsi gani ya kuweza kufanya huu mpango wa X1 uwe mkubwa zaidi. Ni mpango fulani hivi wa X1, ni hatari. Hem, tuone tutaufahamu.
大可不必跟他硬碰硬啊，因为他的公司和我们的。
Unaposhirikiana na watu wakubwa namna hii pia unapata nyenzo nyingi za kutawanya pia kampuni yetu hii. Kampuni ni ya huyu binti.
X1 它是
Anasema X1 nimeihangaikia kwa muda mwingi sana. Ndani ya miaka 5 nimeipambania swala hili.
傲雪，
Ndiyo, naelewa. Naelewa kipenzi.
你只要记
Usiwaze kuhusu hilo, sawa.
核心，
X1 sawa, ni mpango mkubwa na tunaweza tukapata pesa mingi pindi ambako tunapotengeneza ushirikiano na makampuni tofauti. Mamba anasema hapana.
你好好，
Hasa huu mpango bwana huyu rais alimletea mzee mmoja huyu hapa. Huyu mzee wanamuita
大头应该吧？你们出技术，
Bwana Lin Fuzang. Lakini Lin Fuzang alipoangalia vizuri kabisa watu hawa, kuna mtu mmoja alimkuta na tattoo fulani katika shingo yake, yani nembo fulani. Alihisi watu sio watu wazuri. Akaambia sawa, mwenye kukubali ni yeye, mimi kampuni sio ya kwangu sasa hivi, na binti ndo anaiongoza. Unasema ina maana kwamba wewe ni baba wa huyu binti, unashindwa kumcontrol kuweza kuweka makubaliano yenye faida kama haya eh?
你们家那个啊，
Jaribu kufikiria kwa mara nyingine bana.
日要不是我一
Anasema ndio, nifikirie mara ngapi wakati yeye ni mwenye kukubali, ni mwenye maamuzi. Subiri, subiri kwanza.
是同不同意没关系，
Anasema sitaki lawama yoyote kwa wakati wa ujao.
法让都
Sawa eh? Manake wewe umekataa ushirikiano na sisi. Sisi tunahitaji ushirikiano na wewe. Kumbuka kitu kimoja.
明白。
Binadamu tunapaswa kuwa pamoja tuweze kushirikiana ili tutengeneze misingi imara kwa wakati ujao.
Sawa, tushirikiane. Alimpa nafasi ya kufikiria, lakini mwisho wa siku huyu mtu alitoka akiwa na mabodyguard wake wazito mno. Lakini akiangalia hii sura hii na ile nembo ya shingoni anakumbuka vitu fulani, matukio fulani. Yes, sasa anakumbuka matukio kama ile vita iliyotokea miaka 6 iliyopita. Ina maana yeye anahusiana nayo?
也行。
Je, kwenye ile vita alikuwepo? Anaambia bwana yeye, kuna mpango mzito huku. Alimpigia simu, kuna mtu anaita bwana yeye. Yes.
你不吃吗？
Hem, subiri.
敖雪，
Ah, basi sawa. Kweli leo tumepata nafasi ya kukaa vizuri kwa ajili ya kuweza kupiga msosi kwa pamoja. Ni siku yenye furaha sana. Hem, tuweze kuzungumzia kuhusu hizi habari. Anasema hapana, sio wakati sahihi.
这样都好。
Okay. Hatujapata muda mwingi wa kuweza kutoka kwa sababu tunakuwa busy katika masuala ya kampuni. Unawaza nini?
咋样啊？
Siwazi kitu. Nawaza maisha mazuri baadaye. Yaani wanawaza kutengeneza maisha fulani vya amazing baadaye. Sasa hapo wao hawana maisha mazuri. Yaani wapo wenyewe wanaishi wana makampuni lakini bado wanawaza kutengeneza maisha mazuri baadaye. Sasa mimi na wewe ambaye tuna maisha ya kawaida sasa sijui tunawaza nini? Tuwaze kupambana wauni. Kupambana hakuna mwisho. Hey, tupambane mpaka tunaingia makaburini ama vipi? Lakini leo alikuja huyu binti anamuita Victory sambamba na bodyguard yake wanamuita Surui. Wanamuita Wang Surui. Anaambia anahitaji kuweza kupata kitu kama hichi. Yes, binti alikuwa anahitaji hii kitu. Binti ni bosi.
三
Waheshimiwa, tafadhali kidogo.
单我买了。
Naomba samahani, nataka niweze kupata hii kopo pa. Sasa binti akimcheki huyu mtu anamkumbuka. Mara ya mwisho alikutana naye airport, walikuwa pwana namna hii, jamaa alikuwa na haraka ya hatari, akampa pesa kufidia kitambaa kile alichomchania. Sasa lakini baada ya kumuona huyu mtu alichukia sana, lakini ghafla punde si punde baba, kuna wakuruta. Mwamba akawasanukia, akawapiga jicho namna hii. E bwana we. Wanamwita Wang Surui, ni mtu mmoja hatari sana. Ni bodyguard wa mtoto wa kike anamuita Victory. Wanajileta wakurazi wa hizi kazi, wazee wa hizi kazi, wazee wa cheche. Wanachokitaka watakipata mzee. Wanakuja kwa mtu hatari mno. Twende sambamba. Then ukaribisha katika episode ya pili hii hapa, dude safi zito. Mashine wanaita Crazy Soldier. Ni mtu kichaa, askari kichaa, hatari. Twende tukafahamu inakuwaje. Hatari sana, ni balaa. Karibu. Inakuwaje? Vipi kuhusu binti anatokaje hapa? Binti anamuita Li Nansue. Nansue. Naosue. Naosue. Anatamkwa Naosue. Balaa tupu.